Naitwa Mwalimu Nusrat Hanje, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Singida, lakini pia ni mdau wa masuala ya elimu, lakini pia ni miongoni mwa waliokuwa wanafunzi ambao wamesoma shule za serikali almaarufu kipindi hiko zikiitwa shule za kata, lakini zilikuwa bado hazijawa za kata kabisa, zilikuwa shule za wazazi ambazo shule zimejengwa kwa nguvu kazi za wananchi, wamejikusanya wakafyatua matofali wakajenga. Na mimi nimesoma shule ya sekondari Sepuka Sekondari ambayo iko Singida huko vijijini. Kwa hiyo kuhusiana na matokeo ambayo yametangazwa jana ya NECTA Form 4 ya mwaka 2022, kwanza ukiachana masuala ya ufaulu na nini, kwa sababu ufaulu umeongezeka, which is ni kitu kizuri kukisikia, ni kitu kizuri kukisikia, japo kuna vitu vingi, kwa sababu mimi ni mwalimu pia nimefundisha. Lakini labda kwenye somo moja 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 baada lingine, kuna mambo mawili. Kuna somo la English na Kiswahili ambao ndio nitayazungumzia, ukiachana na mengine. Katika yale masomo saba ambao wametoa asilimia za ufaulu, ambao ndio wanafunzi wanachukua yale masomo wakati wanafanya wanaweka zile average ambazo kila mwanafunzi amepata. Kwa ukiangalia somo la Kiswahili ambalo limeongoza asilimia 73.48 na asilimia 23.82 Kiingereza tofauti, maki Kiswahili ufaulu wake ndio linaongoza kwenye masomo yale yote. Lakini la pili kutoka mwisho kabla ya hesabu ndio Kiingereza. Kwa hiyo manake hapa inaendelea kutuonesha kwamba kwa nini tulisema tunataka tutumie Kiswahili kufundishia na kujifunzia. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwa watoto wetu, ukiachana na hii ni ushahidi mdogo katika sehemu kubwa ya kwa nini tutumie Kiswahili. Lakini ukiangalia huu ushahidi mdogo utaona kwamba watoto wetu wakitumia Kiswahili wanaweza kufanya vizuri kuliko walivyofanya sasa hivi. Walimu wakafundisha, yani tukajiwekea tu muda kwamba tutajipa muda wa kufanya kurekebisha vitabu kwenda kwenye Kiswahili, mitaala, documentation zote ambazo zinahusiana na ufundishaji na ujifunzaji. Tunahitaji labda miaka 5. Watu wataalamu wa masuala ya elimu wanajua kwamba tunahitaji muda gani, lakini tukakubali kulifanya hili jambo kwa sababu watoto wetu wa Mbagala Kuu, watoto wetu wa Miyuji, wa Kantalamba huko watafanya vizuri kwa Kiswahili wanakijua. Kwa hiyo concept ile ile ambayo ameshindwa kuielezea kwa Kiingereza, lakini aliielewa kwa Kiswahili, angekuwa anaruhusiwa pembeni kuiandika kwa Kiswahili na kuambia angeiandika kwa Kiswahili, kwa sababu pia hatutaki anaikariri, tunataka anaelewa. Tunapima uelewa zaidi, ndio yanatakiwa yawe malengo ya elimu. Lakini ukiachana na hilo, jambo kubwa sana ambalo limejitokeza, ambalo nafikiri tangu tuanze masuala ya kufanya documentation za elimu miaka mingi sana, labda kama tangu tupate uhuru, for the first time serikali imeondoa mfumo wa upangaji shule bora, 10 bora na 10 dhaifu na mwanafunzi bora kitaifa. Mimi kwangu huo ni uamuzi sahihi kwa sababu zifuatazo, na sababu nne na kwa nini naona ni sahihi sana kuondoa mfumo wa upangaji. Kwanza, mfumo wa upangaji haukuwa halisia kwa sababu tunajua ilikuwa ni kawaida shule za kwanza 10 kitaifa ni shule zile ambazo tunazijua private schools, na shule 10 dhaifu tunazijua ambazo ni government school. Na tunajua sababu ni nini, kwa sababu hakuna uhalisia kimazingira ambao unafanana kwa chochote. Mimi nimesoma shule ambayo nimesema tumefanya alternative to practical. Tumefanya mtihani wa biology ambao unahusiana na, tuseme mtihani wa chemistry ambao unahusiana na Bunsen burner, au kuchanganya litmus paper, au kuchanganya nini na nini natokea rangi gani. Nimefanya kwa kuandika kwenye karatasi, sio kuviona. Au ni mazingira ya kipindi hiko. Sasa hivi wanafanya practical kwa sababu serikali imerekebisha, at least kuna maabara sehemu. Lakini bado hatuna walimu wa kutosha. Average uwiano kati ya mwalimu na mwanafunzi ni wanafunzi ni wengi mno, kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa kuhamasisha uandikishaji. Kwa hiyo watu wamejiandikisha. Tuna wanafunzi wengi sana ambao wana enroll kwenye shule zetu, lakini hatuna mazingira mazuri ya kujifunzia. Madarasa watoto bado wanakaa chini, mrundikano mkubwa, vitabu hamna, kiada na ziada. Kwa hiyo hakuna fairness. Ni kama vile mechi inaanza tayari 2-2, kwa sababu watoto, unajua private schools kwa sababu ni biashara, ni sehemu pia ya biashara. Kwa hiyo ilikuwa hakuna uhalisia. Ama mfano mwingine tunaweza kusema ilikuwa ni kama mtihani unataka tuogelee, alafu tunataka tumshindanishe nyani na samaki kuogelea, wakati samaki maisha yake yote anaogelea, anajua. Nyani anajua kupanda miti, au mtihani ni kupanda miti, alafu tunataka tuchukue samaki akapande mti na nyani akapande mti. Hakukuwa na uhalisia. Kwa hiyo ni moja. Lakini sababu ya pili, wizi wa mitihani na udanganyifu kwenye mitihani. Kwa sababu kwanza mnajua kwa kisheria wizi wa mtihani ni uhujumu uchumi, yani ni kosa la uhujumu uchumi.
Unaweza kuwekewa certificate ya DPP kuzuia dhamana kwa sababu una cheat serikali. Kwa hiyo wewe ni kama mhalifu mwingine mkubwa tu. Kwa hiyo ni changamoto kwa sababu ilikuwa haitupi uhalisia. Wazazi, walimu wako tayari wawasaidie watoto mtihani darasani kwa sababu mtihani it's matter of life and death. Kwamba ndo huu leo, yani leo ndo NECTA. Kwa hiyo hata usipofanya vizuri hapa maana ndio kama umefeli maisha. Lakini jambo la tatu, concentration. Mgandamizo wa utoaji wa elimu Tanzania ulikuwa ni kwenye kufaulu na kufaulisha. Kwa hiyo watoto wana solve past papers from January to October kwa sababu kuna ile msemo unasemekana kwamba NECTA hawatungi mtihani tena, watachomoa past papers. Kwa hiyo tutasolve past papers miaka 15 nyuma, miaka 10 nyuma, miaka 5 nyuma, tukiamini kwamba NECTA watachomoa maswali katika hiyo mitihani. Kwa hiyo hatujikiti katika kuelimisha, kutoa elimu, tunajikita katika tufaulu. Na ili tufaulu, na tumeambiwa serikali haitungi nani NECTA nani baraza hawatungi mitihani, tunachomoa. Na unakuta mwalimu anaweza akaotea, kuna watu wana bahati zao, mtu anaweza akaotea akatoa kweli pepa ile ile, ili ya mwaka 97, hii ya mwaka sijui ngapi. Hii kuna zamani walikuwa wanaandika paka pembeni mwaka ile swali iliwahi kutoka ile mitihani. Sasa inatufanya tuwe ni watu wa mitihani. Kwa hiyo ukifanya chochote kwenye mtihani ukafaulu, wewe umeelimika. Tofauti na malengo ya elimu, kwa sababu kwangu mimi mitihani sio kila kitu. Mitihani ni sehemu ndogo sana ya malengo ya elimu, ambapo malengo ya elimu ni kuelimika. Yaani mtu tunataka akimaliza form 4, tu tumejiwekea malengo akimaliza form 4 awe anajua 1 2 3. Na katika hivyo vitu unavyovijua, utaratibu wa upimaji utusaidie kuelewa kwamba tumefikia malengo kwenye kiwango hicho. Lakini kitu kingine ambacho mimi naona ni sahihi kuondoa ranking ni kwa sababu ya ubaguzi ambao ulikuwa unafanyika kwenye shule. Kuna shule ambazo wao miaka yote waga wanapata division 1 na 2 na 3 chache. Hakuna 4. Hata kama mzazi ana uwezo kiasi gani wa kumlipia mtoto wake kusoma hiyo shule, huyo mtoto akifanya mtihani akawa anafanya mitihani anapataga 4, walimu na wenye shule wako tayari wakuite, wakuambie tu, na propose uende shule fulani, huyu mtoto anashusha kiwango cha shule yetu. Huu ni ubaguzi, kwa sababu sasa hivi kuna watoto sijui kama mnajua generation ya sasa hivi, hao watoto ni watoto fulani hivi very emotional, kiasi kwamba anaweza akaona dunia nzima iko against yeye kwa sababu akihisi amebaguliwa. Na ni masuala ya kisaikolojia. Mimi ni mwalimu, nimesoma psychology. Kwa hiyo tunaelewa pia hata akienda kwingine kule anaweza kahisi kwamba pengine na huku sitafanya vizuri. Kwa hiyo unakuwa umetempa na emotions za huyo mtoto, yani hisia, fikra, kisaikolojia unaweza unaanza kumwekea kwamba mimi sifai. Pengine mtoto anapenda ile shule, lakini kwa sababu ya masuala ya ranking, eti mtoto anayepata division 3 kwa mfano 10 wenye ambao hawana uwezo wa kupata 2 wakapata 3 au 3 labda za mwisho au 4 za mwanzo, hawatasoma ile shule kwa sababu huyo atashusha kiwango cha shule. Na mnajua kwamba ni ukweli kwamba inashusha kiwango cha shule. Kwa hiyo inatengeneza ubaguzi na kuwa ni survival of the fittest. Sasa nafikiri nini kifanyike? Kwanza, mtihani ni sehemu ndogo sana ya malengo ya elimu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa continuous assessment, najua mnafahamu. Kwenye mfumo wa mtoaji elimu nchini kwetu kuna namna ya kudokumenti maendeleo ya mwanafunzi, yakiwemo masuala ya maadili, tabia, heshima, kuchangamka na watu wengine, zile stadi za maisha zinaitwa. Namna gani huyu mtoto ana tabia gani, ili sasa wamweke kama wanaweka recommendation au ile mitihani ambayo wanafanya from time to time, kwa sababu ukweli ni kwamba ile mitihani ya taifa sio uhalisia, kwa sababu kama nafanya leo sijisikii vizuri na mimi ni binadamu na nina mambo yangu, nikaonekana nimefeli ule mmoja, naonekana sina akili, lakini kumbe ule mtihani nikiletewa mwingine au kesho yake, au kuna mazingira ambayo sio kwamba mtoto anakuwa hana uwezo ndo amefeli. Kwa hiyo zile continuous assessment ifike muda sasa zianze kufanyiwa kazi, kwa sababu ukweli ni kwamba hazifanyi kazi. Na wanaweza wakasema wana bodi ya kujadili continuous assessment, lakini ukweli ni kwamba hazifanyiwi kazi. Yanayotoka matokeo ni ya ule mtihani waliofanya wenye tarehe ya NECTA. Kwa kuangalia, kwa sababu tunajua, mimi nilikuwa huko kwenye hizo shule, tunajua huo utaratibu. Kwa hiyo ziingie kazini sasa hivi, waanze kufuatilia na ziwe zinatoa sehemu katika kum grade mwanafunzi anapomaliza miaka 4 ambayo amekaa shule. Huwezi kuniambia miaka 4 mtihani wa mwisho ndio una maana, ile miaka yote mitatu hakukuwa na kitu chochote amechokifanya cha maana. Lakini pia kama tuna, kwa sababu pia sio yani sisemi kwamba ilikuwa ni hovyo kabisa kuweka utaratibu wa kupanga. Kulikuwa una faida kwa namna fulani ya competition, ushindani na nini, kwa sababu pia watoto wanaweza kusema watabweteka, kwa sababu kama mtu alikuwa anaona natamani kuwa Tanzania 1, Anasoma usiku na mchana, anajituma ili awe Tanzania 1. Sasa hivi hamna Tanzania 1. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ulikuwa ni useless kabisa. Kuna some point kama tunaona kwamba ni motisha, ni motivation kwa wengine kufanya vizuri kama ushindani, basi tuweke kwenye private schools peke yao na government schools peke yao, kwa sababu sisi shule zetu za serikali tunajua tuna changamoto, lakini serikali isitumie hii kuondoa ranking kama ndo mwarobaini wa kutatua tatizo la ubora wa elimu kwenye nchi yetu. Tuwajali walimu, tuajiri, tuweke mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia, uwiano wa wanafunzi na walimu, tujenge shule, tuweke madawati, tupeleke vitabu na mazingira ya watoto wenye mahitaji maalum. Vitu vyote ambavyo vina katika kuboresha elimu vipatikane. Lakini kitu kingine ni muda sasa sahihi kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia na kujifunzia, kwa sababu tumeona kwenye matokeo haya. Hebu tuanze kujadili namna gani ambavyo tunaweza tukaweka Kiswahili kama lugha yetu ya kujifunzia, kwa sababu na uhakika kabisa performance inaongezeka. Hatusemi kwamba watafaulu wote kwa sababu tunatumia Kiswahili, hapana, kwa sababu uwezo wa akili pia tunatofautiana. Kwa hiyo inawezekana wapo ambao wasifanye vizuri, lakini tunaamini wengi watafanya vizuri, na kwa sababu lengo letu tunataka tujenge, kwa sababu malengo ya elimu ya Tanzania tunasema tunataka tujenge Mtanzania mwenye maarifa, ujuzi, stadi na mwenye mchango chanya kwenye taifa, ambao ndio tunatamani watoto wawe hivyo. Lakini jambo la mwisho ambalo naona ni busara sana, serikali iangalie. Mimi naichukulia elimu kama huduma, sio biashara. Mazingira sasa hivi yalivyo, elimu ni biashara. Upande wa serikali nasema sehemu ambao wanatoa huduma, lakini upande mwingine ambao tunaona ndo the best ni biashara. Kwa nini na tunaona kwamba hizo ambao upande ambao wanafanya kama biashara wanafanya vizuri, kwa sababu mimi natamani mtoto wangu apate division 1, kwa sababu ndo mmesema kwamba division 1 ndo bora. Na mimi natamani awe the best, kwa sababu natamani mwanangu na mimi awe the best katika huu ulimwengu, yani awe the best katika vitu anavyovifanya vyovyote vile, the best. Kama tumesema tunataka the best, kwa nini tusistandardize mfumo wa elimu? Kwa hiyo serikali iweke malengo ya angalau 20 years, 25 to 30 years, kwamba tuwe na malengo ya kuweka elimu iwe huduma, kwamba watoto wote wa Tanzania wawe wanapata elimu ambayo ni bora kwa kiwango fulani ambacho ndio serikali imepitisha. Kwa hiyo serikali itoe ruzuku kwenye shule binafsi kama tunasema zenyewe ndio bora, ambazo tuseme sasa itakuwa inakuwa kama tunabinafsisha kwenye mtindo fulani hivi ambao serikali inatoa ruzuku kwenye vitu vya msingi ili kupunguza uendeshaji wa shule, gharama na nini, ili kama ni bora private, basi watoto wetu wote Tanzania nzima wapate elimu ambayo ni standardized kwenye mfumo ambao serikali itakuwa imeweka mkono, kwa sababu imepeleka ruzuku, kwa hiyo inaweza kuwauliza na mifumo mingine yote ya uendeshaji ibaki kwa serikali, lakini elimu iwe ni huduma, sio biashara. Kwa sababu hata malengo ya elimu tunawasema sasa hivi tunaangalia alofaulu, mwenye AA ndo kafaulu. Tukikufundisha self confidence, tunataka tukikuona ukiwa unaongea uwe umeelimika, uwe tunakuona kwa una self confidence, sio kwamba tukupe karatasi ili utuandikie what is self confidence. Ndio hicho tunataka kukiona kwenye mfumo wetu wa elimu.
Tunapimaje sasa?
Yeah, miongoni mwa vitu ambavyo serikali inatakiwa iwekee nguvu sana ni kuangalia upya mfumo wetu wa upimaji wa wanafunzi, kwa sababu kuna tofauti kati ya kufaulu na kuelimika. Kufaulu ni kwenye hizo viwango ambavyo tumejiwekea, ambao tunasema okay, ukipata AA zote, ukipata BB zote umefaulu. Lakini kuelimika ni kitu kingine, kwa sababu aliyepata A zote unaweza ukamuita ukamuuliza kitu hicho hicho kwenye utaratibu mwingine akashindwa kukieleza wakati alikifaulu akakipata A. Kwa hiyo upimaji nani, ile competition, ushindani ambao ndio utakuwa sehemu ya vigezo baadaye baada ya upimaji. Ushindani usiwe kati ya mwanafunzi na mwanafunzi, uwe kati ya mwanafunzi ambaye ni mtahiniwa na malengo ya elimu, ambapo tunajua malengo ya elimu ni kuelimika. Yaani mtu tuone amepita kwenye mfumo wa elimu lakini ameelimika. Kwa mfano, somo ambalo mtoto anafundishwa self esteem, anafundishwa kujiamini, anafundishwa kujikubali, kujipenda, anafundishwa kutatua matatizo, problem solving, anafundishwa critical thinking. Tunataka aelewe. Tukimuita tukamuambia labda tumpime kwenye namna ambavyo hata kuwa ameandika tafsiri, yani kwamba je, tuseme kwa sababu wanapima kwa Kiingereza, what is critical thinking, asiwe amefaulu kwenye kuandika definition ya critical thinking, kwa sababu anyone can write a definition. Kuna watu wana uwezo wa kukariri mkubwa, lakini Ukampa kitu ambacho ukampa certain puzzle, labda fumbo fulani ambayo inatakiwa afikiri sana ili atatue, au ukampa mazingira ambayo yanatakiwa atatue mgogoro au mazingira, kwa sababu watoto pia wana serikali zao za wanafunzi shuleni huko walipo. Kule pia ni sehemu mojawapo ya kupima. Kwa hiyo practically upimaji sio halisia. Kwa hiyo tuone namna nyingine ambayo tunaweza tukapima. Tukimtaka mpima mtoto self confidence, basi tunaona kabisa huyu aliyejua hivi ana uwezo pia wa kuzungumza mbele za watu kwa sababu ana self confidence ama anajipenda. Migogoro ya kifamilia labda haimdhuru kwa sababu ameshasoma stadi za maisha, anajielewa na anajua jinsi ya kuchangamana na watu wengine. Kwa hiyo ni zaidi ya hivyo. Hiyo ni kwenye upande mmoja wa Kiswahili, wa tuseme wa civics, kwa sababu inafundisha life skills na nini. Kwa sababu malengo ya elimu ni kuelimika, sio kufaulu. Kwa sababu kufaulu ni sehemu ndogo sana ya malengo, kwa sababu ule mtihani ambao tunasema mfaulu ni ule wa siku moja. Ile miaka mitatu yote alokaa shule ilikuwaje? Ilikuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo serikali pia iangalie namna gani inaweza kupima, lakini pia kuna zile continuous assessment ambazo nilizizungumza mwanzo, zirudi kazini hapo sasa, zianze kuchanganuliwa, hata hizo takwimu nyingine tunaonyeshwa kwamba vijana wa Tanzania hawana heshima, sio hawana maadili. Tunashindwa kuelewa takwimu zinapatikana wapi nyingine. Lakini kumbe tungepitia tu kwenye takwimu za mfumo wa shule, kwa sababu shule tunazijua zote kwa takwimu, wanafunzi tunawajua wote kwa numbers. Maana hata kama unaenda kufanya sampling, unaenda kuchukua sampuli kwa wale watoto, unaweza ukapata takwimu ambazo pia na zenyewe ni halisi. Kwa hiyo tukitoa ripoti ya mwaka ya malengo kwamba zile KK tatu, kusoma, kuandika, kuhesabu, basi tunajua kwa sababu tulipitia utaratibu wetu ambao unaeleweka, ambao ni umefanya tujue sio tu kwa kujibu mtihani, kwa sababu kuna mambo mengi hapo kwenye masuala ya utahini, watahiniwa, watahini na wasimamizi, yako mambo mengi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.